Wale walikuwa kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu.
Lengo la Ramadhani ilikuwa ni watu kuwa wacha Mungu, kufikia daraja ya ucha Mungu. Lengo la Ramadhani ilikuwa sio kukithirisha katika ulaji, ilikuwa sio kukithirisha katika kulala sana, la. Lengo la Ramadhani ilikuwa watu wafikie daraja ya ucha Mungu. Na vipi tuipate daraja ya ucha Mungu? Kufanya ibada zako kwa siri, kufanya ibada zile ambazo zinaonekana lakini hazina ria ndani yake, kukithirisha kusoma Qur'an kwa wale ambao Allah amewajalia kupata nyakati za kusoma Qur'an, kukithirisha kufanya mambo ya kheri. Hilo ndilo lilikuwa lengo la Ramadhani. Sasa kila mmoja wetu, bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja wetu anaijua nafsi yake vizuri. Ramadhani imeisha na kila mmoja anajua kile alichokipanda, basi ndicho atakachokichuma. Tambua Ramadhani ndio ishaondoka, na sisi sote tuliokuwa humu ndani hatuna uhakika kama Ramadhani ijayo tutaifika au la, lakini yote fi mashiatillah wa rahmatihi wa fadlihi, haya yote isipokuwa ni kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala na rehema zake na fadhila zake. Fa ya ahbabi fillah, bi an al-aqil yaj'alahu mahdhatan lintilaqati almudawamati ala ta'ati arrahim arrahman. Fa ya ibadallah, Ramadhani imeondoka, lakini kwa mtu mwenye akili atadumu na kufanya mambo yaliyokuwa mazuri. Sio kwa sababu Ramadhani imeondoka ndio yale mambo mazuri ambayo ulikuwa ukiyafanya ndani ya Ramadhani unaachana nayo, la, endelea zaidi na zaidi, kithirisha kufanya mambo ambayo yanampendeza Allah subhanahu wa ta'ala. Zile tabia ambazo uliziacha kabla ya Ramadhani, ili kuingia Ramadhani ukawa umejiingiza katika tabia zilizokuwa nzuri, basi endelea kubaki huko huko, endelea kusimamia hapo hapo, kwani Ramadhani ikiondoka ukaendelea kufanya yale matendo ambayo yalikuwa sio mazuri, basi tambua umeifasidi Ramadhani yako, umeiharibu funga yako. Lengo la Ramadhani ni watu kuendelea kufanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia. Fa ya ahbabi fillah, enyi waja wa Allah, fadawamu ala alfaraid, na vile vile kithirisheni sana kuyafanya yale mambo ya lazima, ikiwa ni swala, kwa sababu swala ni jambo la lazima, basi endeleeni vile vile kama mko ndani ya Ramadhani kuikithirisha kuswali swala ya faraid, basi kithirisheni vile vile. Ikiwa wewe ndani ya Ramadhani vile vile ulikuwa si mhudhuriaji mzuri katika swala za jamaa, basi tambua utakuwa ni miongoni mwa wenye kupata hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhani imeondoka, ndio ishaondoka, ma madha hadi madha, yaliyopita ndio yashapita. Kila mtu ana kile mwenyewe alichokipanda, basi atakichuma hicho hicho. Ikiwa wewe ulikuwa unakithirisha sana katika ulaji, basi faida yake utaipata, na ikiwa unakithirisha sana katika kufanya ibada vile vile, basi faida vile vile utaipata. Kullu shay'in lahu faida, kila kitu kuna faida, lakini usisahau katika faida kuna hasara zake vile vile. Fa ya ahbabi fillah watazawadu min an-nawafil, na vile vile zidisheni katika kuswali swala za sunna, kwani Allah anasema hajaacha kuwa mja anajikurubisha kwake yeye bin nawafili, kwa zile swala za sunna zile anajipendekeza. Swala dhuhuri akaswali qablia na baadia, swala magharibi akaswali baadia, swala isha akaswali baadia na witri kidogo, vile vile swala za sunna vile. Allah anasema huyu mwanadamu hatoacha kujikaribisha kwangu mimi mpaka nitapoanza kumpenda. Yani vile swala vyako hivi, rakaa mbili kabla ya dhuhuri, rakaa mbili kabla ya alfajiri, basi Allah ukikithirisha sana na nia thabiti, basi Allah ataanza kumpenda yule mja, na Allah kisha akatoa natija, akatoa matokeo yaliyokuwa mazuri kwa yule ambaye anajipendekeza kwake. Allah anasema sasa nitaanza kumpenda yule mtu. Na hapo kishaanza kupendwa na Allah, basi tambua mambo yako mengi utakuwa unayafanya kupitia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah ananadi, anawaita malaika, anamwambia Jibril, njoo waambie wenzako mimi nampenda fulani. Jibril atawafuata, jamani, malaika wenzangu, Allah hivi sasa anampenda fulani. Hebu vuta taswira, jina lako linatajwa na Allah na malaika, wanaambiwa Allah anampenda Uthmani hivi sasa. Jamani malaika, Allah anasema anampenda Uthmani, malaika anasema na sisi tunampenda Uthmani. Kisha baada ya hapo Allah anashusha katika viwiliwili vya waja, anasema na nyinyi wanadamu wangu, watu wangu, mpendeni Uthmani. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwa anajikurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ya ahbabi fillah, katika kufanya haya, wasma'u ila tawjihi almalaikati aljalil ila nabihi alkarim haithu qala, sikiliza malaika Jibril alivyomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengo la kumwendea ilikuwa kwenda kumhimiza kukithirisha kufanya mambo ya kheri. Mtume yeye alishasamehewa madhambi yake yaliyopita na yanayokuja yote alishasamehewa, lakini Jibril anamwambia hivi, waabudu rabbak, muabudu mola wako, hata yatika alyaqin, mpaka umauti utapokufika. Tazama, lau angemwambia Bwana sasa hivi Muhammad, wewe starehe tu, ushasamehewa madhambi yako, wewe starehe tu, usio na wasiwasi. Lakini kapewa amri, muabudu mola wako mpaka umauti utapokufika. Na sisi hili funzo tunalipata, Ramadhani imeondoka, lakini tusiache yale mazuri ambayo tunakuwa tukiyafanya ndani ya Ramadhani, tuendelee kukithirisha vile vile kufanya mambo yaliyokuwa ya kheri. Fa ya ahbabi fillah wa ahyu qiyama al-layl, na vile vile kama ulikuwa ni mwenye kusimama usiku, basi usiache, endelea kusimama usiku vile vile, lakini simama sio kwa ria kwamba mimi naamka usiku watu wanione, la, simama kwa nia thabiti, siri siri, watu wasikuone, fanya ibada zako. Wasallu wannasu niyam, swali alikuwa watu wamelala. Na tunaambiwa fi thuluthi llail, katika thuluthi ya mwisho wa usiku, Allah yanzilu rabbuna tabaraka wa taala, Allah anashuka, ananadi, nani ana makosa nimsamehe, nani ana shida yake nimsikilize nimpe. Qum qum ya habibi lima tanam. Kwa hiyo kama wewe ndani ya Ramadhani ulikuwa ni mwenye kuamka usiku, basi usiache, endelea na ibada yako hiyo hiyo, kwani Allah anapenda mja anapofanya ibada adumu nayo, walau qalla, hata kama ikiwa ni kichache. Lakini maulamaa wengi wakafasiri qiyamul layl, kuamka usiku ni kule kufanya ibada. Ibada ziko nyingi, ukaamka usiku ukaona mwili umechoka, basi pale pale vitandani upo kuwepo, ukawa unaita adhkari mbalimbali. Baadhi ya maulamaa wakafanya wakasema hili nayo ni qiyamul layl, kwa sababu umeamka usiku unafanya ibada, lakini ukiswali basi inakuwa ni bora zaidi. Fayahbabi fillah wa akthiru min as-sadaqat wadhikri waddu'a wasiyam fi sairi al-ayyam, na vile vile kithirisheni katika kutoa sadaka, sawa. Wadhikri waddu'a, na vile vile endeleeni kukithirisha kuleta dhikri mbalimbali na dua mbalimbali. Wasiyam, na vile vile zile sunna zile za kufunga Jumatatu, Alhamis, masiku meupe, basi msiache. Washuhur hata tahadhuna bithawabi lujuri walujuri, mpaka pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atawamiminieni nyinyi nini thawabu na fadhila zilizokuwa kubwa, wa maghfiratan, na Allah subhanahu wa ta'ala atawapa msamaha wake. Washuru wasawatasabuna yauma nushur, kisha siku ya kufufuliwa, fayahbabu fillah, mtakuwa miongoni mwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawapandisha daraja. Fayahbabu fillah. Wa min a'zam ma yanbaghi almuhafadhatu alayhi ba'da Ramadan ikhwatu liman alinayatu bilquran, na jambo ambalo ni kubwa ambalo inatakiwa tudumu nalo baada ya Ramadhani kuondoka ni kule kuifanyia msaada, kule kudumu na nini na Qur'an. Usiseme la, Ramadhani imeshushwa, Qur'an imeshushwa ndani ya Ramadhani na Ramadhani ishapita, ninafanya mambo yangu. La, tenga muda wako vile vile kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, tilawatan, tena uisome kwa kuizingatia, wa taalluman wa taaliman wa amalan wa tadabburan, uifanyie kazi na uifikishe vile vile, wa tadabburan, na vile vile ujue kile kinachozungumzwa katika Qur'an. Qala ta'ala, Allah anasema inna hadha alquran, hakika ya hii Qur'an, yahdi lillati hiya aqwam, ina mwongozo ile ambayo yuko tayari, ile ambayo anaifanyia kazi. Fayahbab fillah Ayuha almu'minun, wa inna min tamami shukri ni'mati ba'da rahil Ramadan hifdhu ma jumia al-abdu min alhasanat wa tarku al-ma'asi wa sayiat. Katika mambo ambayo vile vile inatakiwa umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kule kuacha kwako kufanya yale mambo ambayo, kufanya maasi, kufanya mambo mbalimbali, mambo mabaya. Hii nayo ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala yahdi man yasha wa yudhillu man yasha. Allah anamuongoza anamtaka na anampoteza anayemtaka. Sasa wewe ikiwa Allah amekuongoza mpaka unatambua sasa muda wa swala umefika, basi mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo ambao dunia imewashughulisha, muda wa swala unafika, wao hawana habari kabisa kama muda wa swala tayari ushaingia. Kipindi cha kwanza mtu kinampita, cha pili, cha tatu, vipindi vitatu mtu vinampita pasina kuudhuru wowote. Sababu nini? Nilikuwa katika utafutaji. Allah, hiyo sababu yako hatuitizama siku ya Kiyama. Kwani manabii wangapi Allah ali shughuli ambayo kwa zama zetu sisi lao tungekutana misiba kama hiyo tusingekuwa na uwezo wa kufanya chochote. Nabii Ayub Allah alimpa maradhi, mwili mzima aliharibika, lakini muda wa swala ulikuwa ukifika anafanya faradhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe tumekuwa wakina nani? Fa ya ahbabi fillah, wala yakuna haluka hali allati wasafaha rabbul bariyya haythu qala wala takunu kallati naqadat azalaha min ba'di quwwati ankala. Ibadallah, min inqilabil hali ba'da Ramadan, jiepusheni na kuzibadilika na kubadilika baada ya Ramadhani. Haya tunayozungumza ndio asili yetu sisi wanadamu. Wanadamu tunabadilika, leo iko hivi, kesho iko hivi. Imani zetu vile vile zinazidi na kupungua, lakini inatakiwa vile vile tujiepushe zaidi. Kwa kujiepusha kufanya haya, maana yake kudumu na yale mambo yaliyokuwa ya kheri. Sio Ramadhani sasa imeondoka, unarudia katika mambo ya lahu, mambo ya upuuzi. Itakuwa katika Ramadhani yako wewe hujafanya lolote lilokuwa zuri. Kwa ahbabi fillah, enyi waja wa Allah, mshairi anasema tazawwadu min at-taqwa fa innaka la tadri, zidisha katika fanya.